Jina la msichana huyu maskini ni Dongbaek. Alihamia mtaa huu miaka 6 iliyopita na akafungua baa. Aliita baa hiyo kwa jina la maua ya kamelia. Hili liliwafanya watu wa mtaa huu wadhani ni duka la maua. Kabla Dongbaek hajaonekana, alikuwa ndiye ua mzuri zaidi. Ilikuwa ni mara ya kwanza msichana mzuri hivyo kuonekana katika mtaa huu, kwa hivyo kila mtu alimpa umakini mkubwa. Uzuri wake uliwafanya wanaume wote wa mtaa huu wazimie, jambo ambalo liliwafanya wake hapa wasiwe na furaha. Lakini walipogundua kuwa ana mtoto, walipumua kwa utulivu na kumsifu uzuri wake. Lakini kisha hawa wanawake waligeuka haraka mitazamo yao. Walipogundua kuwa Dongbaek ni mama mmoja, wakawa na mahukumu na ulinzi. Kitu kibaya zaidi ni walipogundua kuwa baa yake ni baa. Waume katika mtaa huu wote waliwaogopa sana wake zao. Kama walitaka kunywa, walilazimika kunywa kwa siri. Lakini walipojua kuwa mahali pa Dongbaek ni pub, mara moja pakawa peponi pao. Waume walikuja hapa kunywa, jambo ambalo lilifanya biashara ya Dongbaek kuwa nzuri sana. Lakini hakupendwa na wake hapa kabisa. Walidhani kuwa mama mmoja aliyefungua baa angekuwa adumu miezi 3 tu, lakini kwa sababu mwanawe alikuwa bado mdogo, Dongbaek alifanya kazi kwa bidii hadi mikono yake ikawa nyekundu. Kwa kupepesa macho, miaka 6 ilikuwa imepita. Dongbaek alikuwa mkweli sana katika biashara yake, lakini hakuweza kuepuka matatizo. Mtu huyu alikuwa miliki wa nyumba ya Dongbaek, na ingawa alikuwa na pesa nyingi, alikuwa akidai pesa za kunywa daima. Dongbaek hakuwa na chaguo ila kwenda kumtafuta mke wake mwanasheria. Lakini mwishowe hakuweza kupata pesa zake kwa sababu ya uzuri wa Dongbaek, kwa hivyo mke alihusuda bila sababu. Ilikuwa kwamba siku chache zilizopita, mumewe alikuwa ametoa mtu mwingine chupa ya kremu ya macho, na eneo la macho la Dongbaek lilikuwa laini sana, kwa hivyo mke alidhani kuwa mumewe alikuwa amempa kremu hiyo Dongbaek. Si mke wa mwanasheria tu, lakini kwa miaka 6 iliyopita, Dongbaek alikuwa akivumilia dharau na wivu wa wake katika mtaa huu. Sababu ilikuwa tu kwa sababu alikuwa mzuri sana na kuendesha baa peke yake. Hili liliwafanya wake katika mtaa huu kumusuda bila sababu. Hata walimlaumu Dongbaek kwa kuchukua wateja wao wote, lakini Dongbaek alitaka tu kufanya kazi kwa amani na kumlea mwanawe. Kwa hivyo alikuwa akitabasamu daima, na mpatanisho mbaya ni bora kuliko kesi nzuri na wake. Uzuri wa Dongbaek haukuwa wa kawaida. Ulivuta macho ya kila mtu. Hata kama ilikuwa ni kuona tu katika maktaba, katika sekunde 3 tu, kijana mmoja alivutwa na uzuri wake. Mapenzi ya Yongsik yalifanya Dongbaek amdhani ni mshenzi mbaya, lakini hakujua kuwa alikuwa polisi. Yongsik alikuwa asili polisi mkuu katika kitengo cha uchunguzi wa uhalifu, lakini kwa uaminifu wake na hasira kali, kila alipomwona mbaya, alitaka kuchukua hatua. Kwa hivyo, mbele ya kamera nyingi za habari, alimpiga muhatani mbele ya lango la shirika, jambo ambalo lilifanya jumuiya ya mtandaoni ifurahi sana. Lakini wakuu wake hawakuwa hivyo. Yongsik alishushwa cheo kwa sababu ya kumpiga muhatani na alihamishiwa kufanya kazi kama polisi wa mitaa kutoka kwa mwanachama wa timu ya uchunguzi wa uhalifu. Sasa alirudi kwenye nafasi sawa na polisi wa vijiji, lakini hakuwa mwenye kutarajia vibaya na alipokea adhabu hii kwa furaha. Yongsik alifikiri kuwa hii pia ilikuwa baraka kwake kwa sababu ingemletea utamu uliotarajiwa. Kuwa askari wa usalama haukuwa kazi ya kuchosha. Kila siku Yongsik angekaa tu na kuangalia kijiji, na usiku angekusanyika na wenzake kunywa. Hajaanza kupenda mkutano wa aina hii, lakini alipomwona miliki wa kike, Yongsik alikuwa na wazo tofauti kabisa. Leo aliweza kwenda pub ya Dongbaek kunywa. Mtetemeko wa mapenzi ya mara ya kwanza siku iliyotangulia haukuwa umeshuka bado. Kila tendo lake lilimfanya Yongsik atetemeke, lakini mmiliki wa nyumba yake pia alikuwa hapa. Mtu huyu alikuwa akisababisha matatizo daima alipokuwa amelewa. Leo ilikuwa siku nyingine kama hiyo. Mtu huyu alifanya Dongbaek anywe glasi hii ya mvinyo na kisha angepunguza kodi yake. Yongsik alitaka kumzuia, lakini kwa kutarajia, Dongbaek alikunywa glasi nzima ya mvinyo kwa mlango mmoja, jambo ambalo lilimfanya Yongsik adanganyike kidogo na mwanamke huyu. Lakini mara baada ya hapo, maneno ya Dongbaek yalifanya Yongsik afikirie tofauti. Dongbaek alisema kuwa hapa aliuza tu mvinyo, karanga, chakula na mvinyo. Lakini yote hayo hayakumaanisha angeweza kununua tabasamu zake na miguso. Kitu pekee alichoweza kununua hapa ilikuwa mvinyo. Hii ilikuwa kama hukumu ya kifo ambayo ilitoboa moja kwa moja katika moyo wa Yongsik. Hisia zake za Dongbaek ambazo tayari zilikuwa kali, sasa zilikuwa bado kali zaidi. Kwa sababu ya hisia hiyo, alipomwona tabia ya miliki wa nyumba, Yongsik alikasirika sana. Kwa sababu aliondoka, lakini alikataa kulipa karanga, Yongsik alipokonya mkoba wake na kuleta pesa kwa Dongbaek kulipa. Yongsik pia alisema maneno ya kudanganisha ambayo yalifanya Dongbaek aogope kidogo.
Kwa ushauri wa wenzake, Yongsik alitulia. Aliamua kupatana na mmiliki wa nyumba. Lakini Yongsik, ambaye alikuwa akikasirika daima kuhusu makosa, alikutana na mmiliki wa nyumba ambaye daima anasema upuuzi. Sasa mbele ya Yongsik, mmiliki wa nyumba alisema mambo ambayo yalidharau hadhi ya Dongbaek. Yongsik alikuwa amejaribu kujizuia, lakini kumgusa mtu aliyempenda hakuruhusiwa. Kisha alimkemea mmiliki wa nyumba. Mvulana huyu wa miaka 7 alikuwa mwenye akili kweli. Hata kama alikuwa bila kujua baba yake ni nani, hakuwahi kushangaa hata mara moja, akiona kila mtu akiuliza kuhusu baba ya mvulana, lakini mvulana mwenyewe hakuwahi kuwa na udadisi. Dongbaek alishangaa na kumuuliza mwanawe, lakini kwa kutarajia, mvulana alijibu kuwa ikiwa kitu ambacho kilikuwa chake kilichukuliwa, kingemfanya akasirike na ahuzunike, lakini kama hakuwa nacho, basi ingekuwa kawaida na hakuna cha kuhuzunika. Uelewa wa mwana ulifanya Dongbaek ahuzunike zaidi. Kile mvulana alichotaka si baba yake, bali tu kompyuta ya mchezo. Kwa sababu ya shauku hii, mara nyingi alienda kwenye kompyuta ya mchezo sokoni na leo hakuwa pengine. Mwana wa Dongbaek alikuwa hapa kucheza tena, lakini alinaswa na mwanamke aliyeuza gaejeom. Alifikiri kuwa mwanamke huyu atamvuta nyumbani kwa mama yake, lakini badala yake alimpa chakula cha utajiri. Ilikuwa kuwa mwanamke huyu alikuwa daima alimtendea mvulana vizuri, kana kwamba alimhurumia. Ilikuwa kuwa alikuwa mama ya Yongsik. Lazima ni kwa sababu ya kuwa na mama mwema hivyo ndio Yongsik alikuwa polisi mkweli hivyo. Leo kama kawaida, wake kadhaa wa mtaa walikuja kupigana na Dongbaek kwa sababu waume zao walikuwa wametupa pesa nyingi katika pub yake. Walidhani kuwa aliuza vitu vingine zaidi ya pombe. Shutuma hii iligusa kiburi cha Dongbaek. Bahati nzuri, mama ya Yongsik aliingilia. Labda hawa wawili walikuwa watu wawili pekee katika mtaa ambao walielewa. Walimtetea Dongbaek. Kwa Dongbaek, mama ya Yongsik ni kama rafiki wa kwanza mwenye nguvu. Lakini Dongbaek hakujua kama mama ya Yongsik bado angelelewa Dongbaek baada ya kugundua kuwa mwanawe anampenda mama mmoja huyu. Wakati mama mmoja alikuwa akilinda mama mwingine, mwana huyu alimwalika mwana mwingine kucheza michezo ya kompyuta. Yongsik bado hakujua kuwa rafiki huyu mdogo alikuwa mwana wa Dongbaek. Yongsik alipita tu na kumwona mvulana akibishana na marafiki zake kwa sababu alikuwa anadharauliwa kwa kutokuwa na baba. Zaidi ya hayo, watoto hawa walipingwa. Mama yake mwenyewe. Malezi ya nyumbani ni muhimu kweli. Ni wake ambao wanawafanya watoto wafikirie vibaya hivyo. Mwana wa Dongbaek ni jasiri sana. Mvulana alisimama peke yake kulinda heshima ya mama yake. Hili lilifanya Yongsik ahisi huruma kuu kwa sababu mama yake pia alikuwa mama mmoja. Ilikuwa pia kwa sababu ya hilo ndiyo mama yake alihisi huruma kwa Dongbaek. Akimwona mvulana akiteswa, Yongsik alisimama kumzuia, lakini kwa kutarajia hakuweza kumzuia na hata alipoteza pesa za kununua pipi za sherehe ya watoto. Yongsik pia alipingwa na mwana wa Dongbaek kwa kuingilia mambo yasiyo yake. Ili kuondoa hali hii ya aibu, Yongsik alimwalika mwana wa Dongbaek kucheza michezo ya kompyuta. Wawili walijishughulisha na furaha kiasi kwamba hawakujua kuwa mama ya mvulana walikuwa wakiangalia nyuma. Mvulana aligeuka na mara alimuita mama. Ndipo Yongsik alipojua kuwa mvulana huyu ni mwana wa Dongbaek. Yongsik alishangaa sana wakati Dongbaek alimpiga macho na kumchukua mwanawe. Kabla ya kuondoka, alisema kuwa alikuwa mjomba wa ajabu, jambo ambalo lilifanya Yongsik awe kimya kidogo. Alifikiri moyoni mwake kuwa mapenzi haya ya haki yalionekana magumu, lakini mambo magumu zaidi yalikuwa mbele. Leo wakati Dongbaek alikuwa akienda sokoni, alisikia wake wa mtaa wakizungumza kuhusu nyota ya besiboli akipiga filamu shuleni mwa watoto. Kwa sababu fulani, Dongbaek alikimbia huko haraka sana. Kuonekana kwa nyota hii ya besiboli kulinyang'anya watoto mahali pao pa mazoezi. Mwana wa Dongbaek pia alihuzunika kwa sababu ya hilo. Mvulana hakujua kuwa talanta yake ya besiboli ilitoka kwa mtu aliyekuwa mbele yake. Alipomwona mvulana mama akikimbia, uso wa nyota ya besiboli ulibadilika rangi na njia walioangalizana haikuwa ya kawaida. Katika mgahawa, mchezaji wa besiboli alionekana kupoteza hasira yake. Tangu alipomkutana Dongbaek na mvulana tena, akili yake ilikuwa katika machafuko. Bila kumsubiri aone zaidi, Dongbaek alifunua kwa uwazi. Alisema kuwa mvulana huyu ni mwanawe. Ilikuwa kuwa walikuwa wapenzi hapo awali. Kwa sababu Dongbaek alitelekezwa na mama yake alipokuwa mdogo, alithamini mapenzi haya sana. Alihifadhi hata vitu vidogo vidogo, haswa mkufu wa zamani aliyompa ambao bado alivaa hadi sasa. Alikuwa ameahidi kuwa baba, mume na rafiki wake kwa maisha yake yote. Lakini haraka sana alikuwa na mke na mtoto na mchezo wa filamu maarufu. Maneno ya wanaume yalikuwa kweli, yalikuwa ya kusikia na kisha kupuuza.
Akiona kuwa alionekana kuogopa na kuwa na wasiwasi kuhusu kuwa na mtoto, Dongbaek alidanganya na kusema kuwa alikuwa ameolewa. Mumewe alimtendea yeye na mtoto wake vizuri sana, kwa hivyo hakuhitaji kuwa na wasiwasi. Akisikia hilo, alipumua kwa utulivu. Mtu huyu ni mbaya kweli, lakini Dongbaek amempenda tangu wakati huo. Baada ya leo, mapenzi hayo yanapaswa kutupwa. Alipokuwa katika usingizi, aliona wake wa mtaa. Walitengeneza hadithi kuhusu pub inayoendesha biashara ya siri ili kuchukua pesa kutoka kwa waume zao. Kwa hivyo sasa walizunguka wafanyakazi wa baa kutafuta makosa. Dongbaek alijaribu kuwazuia, lakini walitumia nafasi hiyo kulaumu zaidi. Jungsik alipita na kuona udhalimu, kwa hivyo alijaribu kuwazuia. Kwa kutarajia, alisukumwa bila huruma na wake. Hata walimlaumu kwa kuingilia mambo ya watu wengine na kuwa mwenye kujishughulisha. Hakuwa na haki ya kuingilia hapa. Wanawake hawa wazee walikuwa wakimkemea msichana huyu mzuri. Walidhani kuwa Dongbaek alikuwa ametumia uzuri wake kufanya mambo yasiyo ya haki katika mtaa. Hili lilifanya Dobak aliye kwa hasira. Ghafla, mvulana wa miaka 7 aliibuka mahali popote na kutumia maneno makali kwamba kama mtu yeyote angethubutu kumpiga mama yake tena, angewapiga watoto wao kila siku hadi pua ziliwe damu. Mvulana wa miaka 7 tu hivyo alilinda mama yake. Ujasiri wa mvulana huyu ulimvutia Yongsik kweli. Mvulana huyu alikuwa kama yeye alipokuwa mdogo. Aliketi katika baa ya Dongbaek usiku na kumsikiliza akimkemea mwanawe. Haijalishi jinsi alivyoshutumiwa na kukemewa, alikuwa daima akimfundisha mwanawe kuwa na adabu na asiwe mkali kama leo. Lakini yote aliyotaka kufanya ni kumlinda mama yake. Hata kama alikuwa na miaka 7 tu, alijua kuwa kila mtu alimchukia mama yake. Alisema kuwa katika dunia hii yeye ni pekee aliyempenda mama yake. Wengine wote walimchukia. Kwa hivyo zaidi ya kumlinda mama yake, hakujua la kufanya. Hata kama wakati mwingine alihisi uchovu wa kuigiza kukasirika hivyo, kila neno Sun alisema lilifanya Dongbaek ahuzunike zaidi. Hakuweza kuzuia machozi yake. Je, alifanya nini? Na huyu mwana alielewa mambo vizuri sana. Yongsik aliketi akiangalia mazungumzo yote kati ya mama na mwanawe, akihisi huruma kidogo moyoni mwake. Tangu wakati huo, alikuwa akimfuata Dongbaek kwa siri ili kumlinda. Usiku huu, kama kawaida, Dongbaek alienda kituoni ambacho alikuwa anafanya kazi, lakini alimwona Yongsik akimfuata. Ingawa alimkemea kwa kuingilia mambo, bado alimfuata. Kwa kweli, katika mapenzi, yule anayevumilia zaidi na asiyeogopa changamoto ndiye anayeshinda. Kwa kweli, kituo hiki cha treni ni mahali ambapo Dongbaek huenda kila anapohuzunika. Alisema kuwa ndoto yake ni kuwa mfanyakazi anayehifadhi na kurudisha vitu vilivyopotea kwa abiria wa treni, kwa sababu ni pale tu ambapo ataweza kupokea tabasamu na maneno ya shukrani. Wakati huo, ataweza kutabasamu kwa furaha na kuridhika. Mambo rahisi kama haya ambayo mtu yeyote anaweza kuwa nayo maishani. Lakini hii ndiyo ndoto ya mwanamke huyu mzuri. Kusikiliza hayo kulifanya Yongsik ahisi huzuni kidogo. Ilionekana kwamba hisia zake kwa Dongbaek zilikuwa zikiongezeka kila siku bila kukoma. Lakini kama hakuna kichochezi, inawezekanaje kuitwa mapenzi? Baada ya Dongbaek kumaliza huzuni yake, alirudi. Njiani kurudi nyumbani, kulikuwa na mvua kali, kwa hivyo Yongsik alimshikilia miwavuli kama mlinzi wa hali ya juu. Watu husema kuwa mapenzi yanaonyeshwa kupitia jinsi wanavyoshikilia miwavuli kwa wapenzi wao, lakini kujitolea kwa Yongsik kuliwaogopesha watu. Baada ya mvua kukoma, Yongsik alifanya kama amebandia kisha akasema, tuwe marafiki. Wakati huu ulifanya Dongbaek acheke ghafla. Kwa miaka 6 iliyopita, hakuna mwanaume aliyekuja kumwomba awe rafiki yake kama yeye. Mtu ambaye awali alikuwa akichukiwa na jirani zote ghafla alikuwa na mtu ambaye angetaka kuwa rafiki yake. Sababu ya kutaka kuwa marafiki ilikuwa ya kipekee zaidi kwa sababu alitaka kumlinda. Hakuwekewa shaka kuwazuia wake wa jirani ili wasimdhuru Dongbaek. Lakini walisema hakuwa na haki. Kwa hivyo kuanzia sasa, kama walikuwa marafiki, je, alikuwa na haki ya kuingilia na kumlinda? Uaminifu wake wa kipenzi ulifanya Dongbaek awe na furaha sana. Hivi ndivyo Yongsik alichukua hatua nyingine kuelekea Dongbaek. Bila kutegemea, alipofika nyumbani, Dongbaek alikutana na mchumba wake wa zamani amesimama mbele ya nyumba yake kwa sababu alikuwa amedanganya kuwa ameolewa na pia ili kumfukuza. Kwa hivyo Dongbaek alisema kuwa Yongsik alikuwa mume wake. Alimshika mkono wa Yongsik na wakaenda. Hii ilifanya moyo wa Yongsik usitake kuwa marafiki tu tena. Awali, Dongbaek alikusudia kumkopa Yongsik tu ili amfukuze mchumba wake wa zamani, lakini kwa bahati, jirani zote zilikuwa barabarani wakati huo. Mwenye nyumba na mabwana wengine kadhaa wa jirani walishangaa, mioyo yao ikivunjika walipoona msichana mzuri zaidi katika eneo hilo akichukuliwa na polisi huyu. Kwa Yongsik, ilikuwa kama baraka.
Alianza siku kwa furaha, lakini kwa jirani zote ilikuwa mada ya majadiliano. Watu walinenea habari kuwa yeye ndiye aliye amemshawishi Yongsik. Yongsik ni mjane, lakini mama mjane kama Dongbaek anamshawishi. Hii ilifanya Dongbaek akijitenga naye kwa makusudi, lakini Yongsik alivutiwa na uzuri wa Dongbaek. Hivi ndivyo alimfuata Dongbaek kwa nusu siku. Ghafla alimwambia ana mpenzi, na hamu yake ilifanya Dongbaek ahisi wasiwasi kidogo. Kwa sababu ya mapenzi, Yongsik hakuwekewa shaka kumsaidia Dongbaek kufuta maneno mabaya ambayo wageni waliokunwa walikuwa wameacha kwenye ukuta. Ingawa Dongbaek pia hakuwa na msaada, Yongsik bado alidhamiria kumfuata bila kutegemea. Wakati akipangusa maneno ya uovu, aliona maandishi ya mstari wa ajabu. Akihisi vibaya, alichukua simu yake kupiga picha. Haikuwa bure Yongsik kuogopa. Sababu ilikuwa kwa sababu kulikuwa na mfululizo wa mauaji hapo awali. Eneo la uhalifu, muuaji alikuwa akiacha karatasi lenye maneno sawa na yale yaliyokuwa kwenye ukuta. Sasa, kwa sababu hakutaka kumugofya Dongbaek, alifunika maneno hayo kwa makusudi. Kisha akakimbia haraka kwenda kituo cha polisi kupata picha iliyo kwenye simu yake na kuilinganisha na picha zilizoachwa na kesi za awali. Mkuu wa kituo cha polisi hakuamini kwa sababu Yongsik alikuwa akidanganywa mara nyingi, lakini alipoona mistari miwili sawa ya maandishi, hakuweza kutosaidia kuwa na wasiwasi. Muuaji hakuwa amekamatwa bado. Kufikiri haya kulifanya mkuu wa kituo cha polisi apoteze hasira yake na kwa haraka kutaka kwenda kwenye baa ya Dongbaek. Yongsik alijaribu kumzuia kwa sababu alifikiri Dongbaek alikuwa na uhusiano na muuaji, lakini mkuu wa kituo cha polisi hakutaka kusikiliza. Kulikuwa na waandishi habari wawili ambao walikuwa wamekuja kwenye baa ya Dongbaek. Alipowaona haraka aliwaomba waondoke, akiona kuwa hali ilionekana kuwa ya kawaida. Mwana wa Dongbaek haraka akaenda kumtafuta Yongsik. Bila kujua kwa nini mvulana alimwamini Yongsik, mvulana alimwomba Yongsik amlinde mama yake. Yongsik alipokuja kuwazuia waandishi habari wawili wasimsikie Dongbaek, aligundua kuwa yeye alikuwa shahidi aliyebakia wa mfululizo wa mauaji ya awali. Lakini Dongbaek hakutaka kujihusisha na jambo hili kwa sababu nao walikuwa wamekuja hapa siku hiyo. Polisi walikuwa wamewekwa hapa kwa mwezi mzima tu kwa sababu alikuwa shahidi, na hii ilifanya hakuna mtu athubutu kuja dukani mwake. Kuona mtoto wake mdogo bila vinyago vipya vya kucheza vilifanya moyo wake uume, kwa hivyo aliamua kuwa hana uhusiano nao tena. Aliwafukuza polisi na waandishi habari wote. Alitaka tu kuwa na maisha ya amani, kupata pesa za kulea mwanawe. Ikilinganishwa na kutambuliwa na muuaji, kutoweza kupata pesa za kulea mtoto wake kulikuwa ni jambo la kutisha zaidi. Baada ya kusikilia hadithi yake, Yongsik hakusita tena kusimama na kuwazuia waandishi habari wawili. Hata aliwatishia kuwa kama hawataondoka, angeponda kamera zao kumshukuru Yongsik kwa msaada wake. Mapema, Dongbaek aliketi naye na kunywa divai kidogo kando ya mto. Ilionekana kuwa yeye alikuwa tu amempiga jicho muuaji mgongoni, lakini kusikia hilo kulifanya Yongsik aogope. Dongbaek alimwomba mkuu wa polisi afiche siri hii kwa sababu hakutaka watu waliomzunguka wamwone mwanawe kama mwana wa mwanamke asiye na bahati, kwa sababu kila mmoja aliyemkutana naye alikuwa akisema kuwa alikuwa asiye na bahati sana na kuwa maisha yake hayatakuwa na furaha kamwe. Chochote kilichosemwa kwa muda mrefu kilikuwa kweli, na hii ilifanya afikirie kuwa kile walichosema inaweza kuwa ni hatima yake. Yongsik mara moja alikataa kila kitu kwa sababu kwake yeye alikuwa bora kuliko kitu kingine chochote duniani. Ujinga wake wa kipenzi ulikuwa wa kutia moyo kweli. Ingawa alikuwa amekataliwa na Dongbaek mara nyingi, Yongsik bado hakukata tamaa. Bado alimrudisha nyumbani. Hata alimwonyesha maandishi ya ajabu. Hii ilifanya Dongbaek ashangae sana. Ili kuchukua fursa hii ya kumlinda mtu aliyempenda, Yongsik alisimama na kuchukua jukumu la kumlinda Dongbaek na mwanawe. Hii ilifanya Dongbaek ajisikie aibu sana. Hivi sasa, mchumba wa zamani wa Dongbaek bado alikuwa akisubiri nje. Tangu alipogundua kuwa ana mwana mwingine, alimkumbuka Dongbaek zaidi. Tangu zamani, jina Dongbaek lilikuwa daima limebandikarika akilini mwake. Hivi ndivyo, hakuwekewa shaka kwenda kwa mkahawa wa Dongbaek kula kama mtu ambaye alikuwa amejaa njaa kwa wiki. Zaidi ya hayo, hata alijifanya kumkumbusha amtunze mwanawe na asimwache mwanawe ajae njaa kwa sababu ya mapenzi na kuandana kwake. Kuona mkono wake ukiungua, alijitiwa wasiwasi kiasi cha kufadhaika. Ilikuwa dhahiri kuwa bado alikuwa na hisia kwake. Hii itakuwa kikwazo katika hadithi ya mapenzi ya Yongsik na Dongbaek. Hata hivyo, polisi huyu hajui chochote. Kuonyesha ushangiliaji wa muda mrefu, Yongsik pia alijenga kalamu na karatasi kuomba sahihi ya mchumba wa zamani wa Dongbaek. Kwa sababu huyu ni mfano wa Yongsik, pia aliongeza baadhi ya michezo ya kichaa ya kufurahisha.
Zaidi ya hayo, kwa urahisi aliomba kupiga picha na mfano wake. Dongbaek tayari alifikiri hakuwa wa kawaida, lakini sasa anamwona kama mjinga. Mchumba wa zamani wa Dongbaek anafikiri Yongsik ni wa kishamba sana na alikuwa karibu kumkemea, lakini Dongbaek alijibu. Alisema kuwa hiyo ilikuwa mvuto wake. Yongsik alifurahi sana aliposikia hayo. Kwa Yongsik, uhusiano kati yake na Dongbaek pia uliongezeka kidogo. Usiku, mfanyakazi wa kike wa baa alikuwa amerudi tu kutoka koga, lakini kwa uzembe alienda kulala pasipo kufunga mlango. Alikuwa akielea simu yake kwa uzembe, akiwa hawajui kabisa kivuli cha hatari nyuma yake. Asubuhi yake, Yongsik na mkuu wa kituo walienda kuangalia maandishi tena, lakini yalikuwa yamefutwa na hayakuweza kuonekana tena. Alipanga kumficha Dongbaek ili asipate hofu, lakini mwishowe aligundua. Kwa sababu alikuwa na wasiwasi sana kumuhusu, Yongsik hakuweka shaka kumkemea mkuu wa polisi mara nyingi. Uwazi wake ulifanya mkuu wa polisi agundua kuwa ana mpenzi Dongbaek. Kisha wakaenda kumtafuta mwenye nyumba kuangalia video za kamera za usalama. Bila kutegemea alikuwa bahili, kwa hivyo zote hizo zilikuwa za uongo. Kamera ilikuwa tu ya kuonyesha. Hata polisi walikuwa wameshindwa. Kulikuwa na mwanaume hapa ambaye, ingawa alikuwa na hasira sana alipogundu kuwa ana mtoto, aliendelea kumfuata mvulana. Mwanaume huyu labda bado alikuwa na ubinadamu. Alitumia udhuru wa kutembelea shule yake ya zamani na aliendelea kumjali mwanawe. Alijua kuwa mvulana alikataa kwenda China kwa mafunzo kwa sababu mvulana aliogopa kuwa mama yake atatumia pesa nyingi. Hiyo ilifanya hisia zake za ubaba ziongezeke. Hisia za hatia na huruma kwa mwanawe zilimchochea kutaka kumlipa mwanawe. Zaidi ya hayo, kuona kuwa uwezo wa mvulana, tabia na mapendeleo yalikuwa sawa kabisa na yake, alihisi hatia zaidi. Hii ilifanya atumie pesa kufadhili mwana wa Dongbaek kwenda China. Wakati huu, Yongsik pia alisikia hii. Labda alielewa sehemu ya hadithi. Dongbaek alijua hadithi na alihisi huzuni zaidi kwa sababu mwanawe alielewa sana, na hii ilifanya ajisikie kama mama asiye na msaada. Lakini wasiwasi mkuu sasa haukuwa mchumba wa zamani wa Dongbaek, bali yule muuaji mwovu. Maneno katika duka la Dongbaek yalikuwa yameungua na kuwa meusi, na hii ilithibitisha kuwa muuaji alikuwa amejificha hapa. Akiogopa kuwa Dongbaek angekuwa hatarini, Yongsik alimfuata siku nzima, na hii ilifanya ahisi kutokuwa vizuri kidogo. Dongbaek aliogopa uvumi kutoka kwa wake wa jirani. Kuona kuwa Dongbaek aliendelea kumwepuka tu kwa sababu ya uvumi katika jirani, Yongsik alikasirika sana. Aliendelea kumwambia hisia zake, akisema kuwa kama aliogopa uvumi, angetangaza kwa ulimwengu mzima kuwa kweli anampenda. Zaidi ya hayo, yeye alikuwa kiburi chake. Dongbaek hakuwa amesikia maneno haya hapo awali. Maisha yake yamekuwa aibu ya mtu, hata mchumba wake wa zamani. Yeye pia alikuwa akisita kutembea kando yake, lakini afisa huyu wa polisi aliendelea kupiga kelele hii. Tofauti na Yongsik mjinga katika jirani, kila mtu alikasirishwa naye. Mchimbaji mboga hii hata alimuuzia mboga kwa bei ya juu kuliko watu wa kawaida. Bila shaka, hii ilifanya Yongsik akasirike sana. Aliwashtaki jirani kwa ajili yake, lakini Dongbaek alimzuia asiingilie tena. Hakutaka kuwasikia wakisema ni mjanja aliyemshawishi. Kusikia hii, Yongsik alikasirika sana, akakimbilia kushughulika na jambo hili peke yake. Wakati huo huo, mama yake alikuwa akijivunia kuwaambia jirani kuwa mwanangu alikuwa akimshawishi mwanamke mwanasheria. Ghafla, Yongsik akaja na kupiga kelele kuwa Dongbaek hakumshawishi. Yeye ndiye aliyemshawishi na kumshawishi yeye. Ingawa wanawake hawa walimwambia asimame na akimbie, Yongsik hakuelewa. Alipiga kelele hata zaidi kuwa mtu aliyempenda alikuwa Dongbaek. Wakati huu, mama ya Yongsik pia alitoka akiwashangaza yeye na Dongbaek. Ni sasa tu Dongbaek alipojua kuwa rafiki yake wa kwanza na wa pekee alikuwa mama ya Yongsik. Ni baada ya ushirikiano wake wa kipumbavu alipolazimika kustahimili hasira ya mama yake. Dongbaek alihisi kuwa amempoteza rafiki yake adimu, kwa hivyo aliketi na kunywa peke yake kwa huzuni. Bila kutarajia, mpenzi wake wa zamani alikuja wakati huu na akamuuliza kwa nini alifungua baa. Dongbaek alikumbuka wakati alipokuwa bado anaishi naye. Kwa sababu ya sifa zake, alichagua kufungua baa. Kuuza chupa ya divai kulimfanya apate won 3,000. Ili kupata pesa za kumlela mtoto wake, angefanya kazi yoyote ya chini. Hii ilimfanya asisimuke zaidi, na iliweza kuonekana kwamba alimpenda kwa kweli na anatumaini kwa uaminifu kwamba aweze kuishi vizuri kuliko anavyoishi sasa kwa sababu anastahili maisha bora. Alikuwa akihuzunika mlangoni mwa baa alipokutana na Yongsik kwa bahati mbaya tena. Alipomwona Yongsik, alimwonya Yongsik asimtese Dongbaek tena. Hii ilifanya Yongsik achukiwe kidogo.
Akiingia ndani, Yongsik alimwona Dongbaek akiwa na huzuni sana. Alimwambia kwamba alihisi aibu sana alipokuwa shuleni. Yeye ndiye yatima peke yake. Sasa pia yeye ndiye mama peke yake asiye na mume katika mji huu. Alikuwa na maisha ya kushindwa wakati mwanawe alipaswa kuwa na wasiwasi kuhusu 400. Katika 81,000, Dongbaek alihisi fedheha. Akisikia mambo haya, Yongsik aliumwa rohoni sana. Aliendelea kumfariji. Kwa sababu ya maneno ya faraja ya Yongsik, Dongbaek hakuweza kujizuia tena na akapasuka machozi. Hakuna aliyewahi kumwambia maneno hayo hapo awali. Hakuwa na imani na mtu yeyote. Yongsik alisema kwamba alikuwa tofauti na mpenzi wake. Hakuwa kamwe atamwacha yeye na mwanawe walie. Mkono mkuu wa Yongsik ulimgusa moyo Dongbaek kwa kweli. Alisema kwamba kama angeendelea kufanya hivyo, angemupenda. Je, angefanya nini hapo? Wakati huu, Yongsik alichochewa sana hivi kwamba hakuweza kusema chochote. Labda katika maisha ya kweli kuna kweli mtu ambaye yuko tayari kuwa muujiza kwa mtu mwingine. Ilikuwa vigumu sana kwa Yongsik kukiri kwa Dongbaek, na uhusiano wao ulikuwa mzuri kidogo wakati kizuizi kingine kilipoibuka. Wote walionekana na furaha. Mwana wa Dongbaek hakusita kumuuliza Yongsik kama alimpenda mama yake, sivyo? Kama alikuwa akimpenda, basi asije tena kwenye baa ya mama yake, kwa sababu alichukia wanaume wote waliompenda mama yake. Sababu ilikuwa kwamba ingawa wanaume hao walisema walimpenda mama yake, hakuna aliyethubutu kusimama kwa ajili ya mama yake wakati wake wa bibi wake walikuja kuona. Hata baba alikuwa sawa. Hakuna aliyefikiri maneno haya yangetoka kwa mvulana wa miaka 7 tu. Ukomavu wake wa mapema ulifanya watu wazima wasikie uchungu. Yongsik alisema kwamba hakuwa kama wao. Angefanya mambo kwa njia yake mwenyewe. Lakini hii haikuwa rahisi. Uhusiano wa mkwe na binti wake ulikuwa pengine shida ya milele, akimwona mwana aliyemlea kwa bidii, sasa akimpenda mama asiye na mume. Zaidi ya hayo, majirani wenye udaku walifanya mama ya Yongsik awe na wasiwasi zaidi. Dongbaek mwenyewe pia alikuwa na wasiwasi sana. Ingawa yeye na Yongsik hawakuwahi kuwa na chochote kinachoendelea, sasa ilikuwa hata haiwezekani zaidi kwa chochote kutokea. Ilikuwa pia kwa sababu hapo awali pia alikuwa amepitia hisia kama hiyo. Hiyo ilikuwa hisia ya kuchukiwa na mama wa mtu aliyempenda. Akifikiri nyuma wakati alikuwa akimpenda mpenzi wake wa zamani, pia alikuwa amekutana na mama yake kwa sababu alikuwa yatima na hakuwa mzuri au mwenye talanta kwa njia yoyote. Hivyo mama ya mpenzi wake wa zamani alitumia maneno mabaya zaidi kumfanya Dongbaek aacha kumfuata mwanamume huyu. Kwa mwanamke huyu, Dongbaek alikuwa kama kiumbe cha tuni. Hiyo ndiyo iliyomtesa Baek hadi sasa, lakini Yongsik hakuwa kama mpenzi wake wa zamani. Licha ya vile mama yake alivyomkemea au kumtisha, bado alimpenda na kumlinda Dongbaek. Mama yake alimwomba awe mbali naye kwa miezi 2 kabla hajajua hisia zake za kweli, lakini aligombana na mama yake kwamba hakuweza kufanya alichosema. Kwa miaka 30 iliyopita, mama yake alikuwa amemwacha afanye alipotaka, hivyo mara hii alimwomba amwache afanye alipotaka mara moja. Kisha akakimbia kabla mama yake hajamuita. Mama yake alilia kwa hasira. Dongbaek daima alifikiria kwamba yeye ndiye aliyebeba bahati mbaya pamoja naye. Lakini miaka michache iliyopita, kwa sababu ya bahati, alipona kifo kwa kiwango kidogo. Ilibainika kwamba alikuwa amemjua mhasiriwa wa mwisho wa mlolongo huo wa mauaji. Siku hiyo, Dongbaek alikwenda kupata matibabu ya uzuri. Kwa sababu alikuwa kwenye mashine ya infrared, hakujua kwamba wakati wa dakika 7 za matibabu ya uzuri, mauaji yalikuwa yametokea karibu naye. Wakati muuaji alikuwa tayari kuondoka, aligundua Dongbaek. Lakini kwa bahati nzuri, mlango wa mashine ya uzuri haukuweza kufunguliwa wakati huo. Kengele ya moto ghafla ililia na ikafanya muuaji akimbie katika mshtuko. Lakini mwaka huo, habari kwamba alikuwa shahidi aliye hai ilienea kote, ambayo ilikuwa sababu ya muuaji kurudi kumdhuru. Kwa sababu alikuwa na wasiwasi juu yake, ingawa alipigwa na mama Yongsik, bado alimfuata kwa siri nyumbani ili kulinda usalama wake. Ghafla alisikia sauti ya ajabu. Alimfukuza mtu aliyejificha gizani. Mwishowe alimkamata mtu wa ajabu. Mwanamke huyu alimpa binti yake wa miaka 7 mfuko wa nguo, keki na maziwa. Kisha mama alimwambia binti asije kusema jina lake kama mtu yeyote atamuuliza. Ndivyo mama ya Dongbaek alivyomwacha miongo kadhaa iliyopita, lakini miaka 27 baadaye, mama yake ghafla aliibuka katikati cha polisi na ikafanya jeraha moyoni mwake lianze kutoka damu tena. Kama mama yake alimwacha zamani, basi anapaswa kumwacha mama yake. Sasa, Dongbaek alisema hakumjua mtu huyu na akageuka bila kutarajia. Huku akiwa tayari kuondoka, mwanamke huyu alikojoa huko katika kituo cha polisi. Hivyo baada ya miaka yote hii ya kumwacha Dongbaek, alipata ugonjwa wa neva unaozorota.
Bila kujua la kufanya, Dongbaek alimchukua mama yake hadi kituo cha basi. Bado hakuweza kumwelewa mama yake. Yeye pia alikuwa mama hapo awali. Kuacha mwanawe peke yake kwa dakika 10 kulimfanya atetemeke kwa hofu. Kwa nini mama yake alimwacha miaka yote hii? Akifikiri hayo, Dongbaek alimwacha mama yake pale na kuondoka, lakini yeye mwenyewe alikuwa mtu mzuri. Hakuweza kumwacha mama yake, hivyo alimrudisha mama yake nyumbani kwake. Katika wiki moja tu ya kukaa na mama yake, Dongbaek alijua jinsi mama yake alivyoishi miaka yote hii. Ingawa mama yake alikuwa amepoteza kumbuku hadi kuwa mjinga, mama yake bado aliamka kila siku kusafisha nyumba na kisha kuaga. Hiyo ilikuwa tabia ya wahudumu. Leo, mama yake alimuita Dongbaek na akampa pesa, kiasi kidogo tu cha pesa, lakini akamwambia achukue kununua nyumba. Dongbaek bado hakujua jinsi ya kumtendea mama yake. Leo ilikuwa siku ya kuzaliwa ya Dongbaek, lakini hakuonekana na hamu nayo. Bado alikwenda kazini kwenye baa na hata akamleta mama yake. Hii ikawa mada ya udaku miongoni mwa majirani. Mama ya Yongsik peke yake bado alijaribu kadri awezavyo kumlinda Dongbaek. Dongbaek alikuwa mwanamke mkuu. Labda hilo ndilo lililogusa mama ya Yongsik, lakini Dongbaek hakufikiri hivyo. Kuibuka kwa mama yake asiye na akili mara nyingine kulibainisha kutojiridhi kwake. Kulimfanya ahisi kwamba hastahili furaha, hasa furaha na mtu mzuri kama Yongsik. Wakati huu, Yongsik alileta vitu vingi kwa mzee. Alikimbia hadi duka la Dongbaek na alisema alimkosa na ikafanya watu katika duka wafikiri alikuwa mwenda wazimu. Hata hivyo, wema wake na uzuri wake ulifanya Dongbaek hata kutaka zaidi kuanguka kirefu katika hisia hii. Hakutaka mtu mzuri kama yeye aanguke kwenye shimo la bomu kama yeye. Dongbaek alitumia maneno yenye ukatili zaidi kukata hisia za Yongsik. Hata alikataa hisia zake kwa ukatu. Labda kweli ilimuumiza, hivyo aliondoka mara moja. Wakati huu, Dongbaek alikuwa amepoteza matumaini ya kweli ya mustakabali wa furaha. Hakuwa na ujasiri wa kujipa maisha ya furaha kwa sababu alihisi hatia juu yake mwenyewe. Kila mtu anapenda siku yake ya kuzaliwa, lakini yeye alichukia. Siku yake ya kuzaliwa ilikuwa inapaswa kuwa majira ya baridi, lakini badala yake ilikuwa majira ya joto kwa sababu hiyo ilikuwa siku mama yake alimwacha katika nyumba ya mayatima. Malalamiko yake yaligusa moyo wa mama yake kwa kweli. Usikose kufuatilia episodi ijayo ili tuweze kujua maisha ya mama huyu na je, ni nani muuaji? Asanteni kwa kufuatilia Mrembo Swahili, tunawapendeni sana. Usisahau kusubscribe na kukomenti kwa wingi. Asanteni.